Mimi mwenyewe ni Beatrice Chepchumba, mtoto wangu Lilian Chepkor amezaa mtoto mmoja na amepatikana amekufa jana. Mimi nimetafuta mtoto wangu jana, nimuoneko tu hata venye anakaanga tu, nimuone tu, nimeulizana tu na ndio nimeulizana
Juzi mlikuwa naye?
Hata juzi yenyewe sielewi, hapo ndo sielewi. Niliitwa jana kama mtoto amekufa na ameingishwa kwa gunia, sielewi ni wapi tena. Na mtoto yake ndio huyu nimeachiwa naleanga tu. Chepkor wangu anatembeanga tu akitembea peke yake huko. Hajui kulea mtoto, ndio nimekubali nalea mtoto. Sasa sina usemi na hapo na sijui hii shida ilitokea wapi na wapi, hata sijui na sijiwezi hata haki itendeke. Kwani mimi mnyonge peke yangu?
Naitwa Dorothy Achieng. Mi ndio nasimamia Kipkaren kama outreach worker. Nafanya na Neighbors in Action na Chepkor ni client wa kwetu. Chepkor amekuwa msichana mzuri, sio wa kuchokoza mtu. Hata sijaelewa shida imetokelezea wapi. Jana jioni nikitoka kazi nikaambiwa kuwa kuna msichana ameuliwa mahali fulani. Nikarudi kuuliza ni wapi, wakaniambia Booster. Kukuja Booster tukakuja tukaangalia, hatukujua ni Chepkor kuwa ameuliwa. Tulikuwa tunadhani ni mtu mwingine tofauti. Sasa kufika katikati ya usiku kitu saa 6 wakibeba, ndio tukajua ni Chepkor ndiye ameuliwa. Mimi Kenya ningeomba haki ifanyike na tutafuatilia juu hatukubali kuwa wasichana wetu watashinda wakiuliwa kila wakati kila wakati. Hako na haki ya kuishi Kipkaren na hako na haki kama mwanadamu mwingine kufanya kazi yoyote mahali popote penye anataka. Ninaomba tu haki itendeke.
Here is the Kipkaren. We do stay, but that nonsense we don't want it happen again. Yeah, cause people now they are hiding here. They come from anywhere, somewhere, someplace. They come here, but we refuse them.
Nasema jambo moja, wanaume Kipkaren mna behave mbaya sana. Mtoto innocent kweli, mtoto innocent kweli, mnamaliza kweli kweli, mna behave kweli kweli. Watu wa Kipkaren tunafanya kazi gani? Booster, what are you doing? Tujichunge, tuke salama kana amani ya Mungu. Justice, security, tunataka justice, tunataka Chepkor. Justice ya Chepkor, tunataka justice, tunataka security, justice ya Chepkor.
Kwa majina ni Irene Kahai, CHP hapa Kipkaren. Tunaomba justice ipatikane kwa msichana wetu ambaye ameuawa. Si rahisi, lakini tunaomba tafadhali ni maaskari ambao walikuwa wanafanya patrol. Maaskari wa play part yao kwa ajili hiyo. Kama kisa ilifanyikana mwendo wa saa 4, ilipatikana saa 4 na wenyeji wa saa 4, hapo maaskari wangekuwa, tungejua ni wapi tungeanzia, na maaskari wangekuwa wanachukua part yao, ingekuwa ni vizuri sana. Tunaomba maaskari wa Kipkaren wafanye kazi yao, wazidi kupatrol, wazidi kufanya kazi yao Kipkaren ili haki pia ifanyikane. Tunaona kama maskari wangekuwa mapema, hiyo maneno haingefanyikana, na kama wangekuwa wana play part yao, hiyo maneno ingefanyikana. Tunaomba maskari tafadhali, tafadhali sana maskari watusaidie na haki ya msichana wetu ifanyikane. Ni haya.
Jina naitwa Mercy Chemtai. Mimi ni jirani hapa hivi, na jana tulipata msiba hapa kwa ploti. Kuna msichana ameletwa hapa hivi, ameuawa, amekunjwa, amewekwa kwa gunia, na tunasikitika sana. Hata sasa hivi tunaogopa, hata mimi sasa hivi venye niko hapa naogopa hata kuishi kwa hii ploti, juu mimi nilikuwa naishi na hao vijana na mimi ndio nilikuwa msichana peke yangu hapa. Mwili ilikuwa imependuliwa, shingo imependuliwa, alafu alikuwa na bleed kwa mapua na mdomo, alafu alikuwa amekunjwa, alafu amefungwa, yaani amekunjwa ile design ja atoshe kwa gunia. Mimi hata sikukuwa hata nilishangaa juu mmoja wapo hivyo nje alikuja akaitana. Sasa ukijana mmoja wapo mwenye anaishi kwa hiyo nyumba nje aliitana, nje akaita mama mtaa, nje akaita maaskari, wakakuja wakatoa mwili, lakini mmoja wao nje alikuja akaitana. Wanaishi vijana watatu. Sasa unajua hapa penye tunakaa Mwenye hii timber yard alichukua ile nyumba na akachukua hii. Sasa hii akapea hao vijana. Alafu ile ilikuwa ya mwenye saa alikuwa na operate hapa, lakini aliendanga nyumbani venye kazi iliisha. Sasa hao vijana wakabaki.
Ruth Kakenya, mi ni paralegal, nasimamia Uasin Gishu County, haki za kibinadamu. So nilipopigiwa simu na mwenzangu ambaye tunafanya naye kazi ni outreach worker, alinipigia simu akaniambia kwamba kuna mmoja wetu amepatikana ya kwamba amekufa na amewekwa kwa gunia. Nikasikitika sana kwa sababu juzi on Monday tumekuwa na kesi ya mauaji tena pale Jua Kali. So hiyo kitu imenifanya nimekuwa na huzuni sana, manake sijui ni nini inaendelea Uasin Gishu, manake si kitu imetendeka mara ya kwanza. Ni kitu imejirudia imejirudia. Na tunajaribu kabisa tuone ya kwamba watu wetu wanaishi wanapata usalama na wanaishi wakipata haki zao. Ya kwamba sasa mtu leo hii akitoka kwenda kujitafutia, mtu inabidi anafanya nini? Anamaliza uhai wa huyo mtu. Na huyo mtu ameacha watoto wake, ameacha familia. So una imagine mbona serikali haichukulii hii jambo kwa wachukulii kwa watili maanani, manake watu wengi wamekuwa wakiuawa. Na the more watu wanauawa, tukipeleka kesi tunastukia kesi inaenda inafika mahali inaisha hivyo, hakuna kufuatilia hiyo kesi. So Randy, tunataka ya kwamba justice ifanyike, kwa sababu kama vijana hawa wanajulikana mahali wako na wamejulikana ni watu walikuwa hapa wanaishi hapa, kwa nini mtu apatikane kwa nyumba ya hao watu na mmoja wao akuja aseme ya kwamba ati kuna mwili imepatikana hapa na hao watu wanaishi wote watatu? Kumaanisha hao watu wanajuana na wanajua nini wanafanya. So tunataka haki kwa wasichana ambao wanaishi Uasin Gishu. Si vizuri ya kwamba kupoteza haki za wanadamu na mtu hako na watoto wake. Mama kama huyu ameachwa akiwa ameachwa na mtoto mdogo. Na yeye ukiangalia hali yake si hali ambayo unaweza sema ni mtu hako sawa. So haki itendeke, familia hii ipate haki na pia tuweze kumaliza uhalifu ambayo inaendelea Uasin Gishu. Eldoret imekuwa mbaya sana manake watu wanashikwa, watu wa bangi, watu wa nini. Mbona watu ambao wanaua watu wasishikwe? Tunataka kabisa justice ifanyike na watu ambaye wakishika watu wa bangi, wakishika watu wa pombe na washike pia wauaji. Manake hiyo kitendo imenichukiza sana. Nimekasirika sana kama paralegal gender based violence ambaye anasimamia Uasin Gishu. Hiyo kitendo ishughulikiwe kwa haraka iwezekanavyo. Serikali ya Uasin Gishu, tafadhali, mali tuko, msikie sauti yetu.
Wakiambiwa pombe iko wanakuja.
Tafadhali msikie sauti yetu.
Bangi iko wanakuja, kuua wakuji.
Mkisikia watu wameuawa, mkisikia mtu ameuliwa mahali popote, mfanye juu chini mpaka huyo mtu apate haki yake.
Yes. Yeah, niko ready. Yeah, hapo hapo hapo. Hey. Hapo na yeye sema ukweli.
Tunaomba tafadhali. Ni hayo.
Mimi naitwa Sharon Cherop na nilidhulumiwa juzi na ex boyfriend. Alinipiga juu alinipata mimi niko na mzee mwingine, anataka niende naye by force. Akanitembesha Kipkaren yote mzima, mwili ndio yeye aliniumiza. Nimemchukulia OB. Hata tu mahali popote kila siku ananitandika. Ananipiga, ananidhulumia nini? Si aniwache tu. Hajashikwa. Ako tu huru, ona venye alinifanyia. Nikikuonesha hii mwili yangu yote ni mavita tu yake, ndio hii tena meno, tena ndio hii mguu. Kwa mgongo eh. Nilikuwa nimeumia na nikapona. Juzi venye kinonda venye imeanza kupona. Juzi amekuja akaniambia naweza kuvunja hata hii mguu na akagonga hivi na akavurutia chini. Tena ikararuka tena hivyo. Mimi nataka tu anihudumie. Huyu mtu akuja anisaidie, akuja tu anifanyie kenye anataka. Mimi anipeleke hospitali. Juu hata jana nimeenda kumuitisha pesa anakataa. Anakataa kunisaidia pesa hata kujitibu peke yake. Dadangu ndio alinitibu. Achukue tu hatua hata afungwe. Mimi sitaki kujua. Aniwache na hii maisha yenye niko nayo.
Kwa majina naitwa Sefania Kamuren, kamanda wa polisi katika gatuzi ndogo la Kapseret. Jana mwendo wa saa 4 usiku maafisa wetu kutoka stesheni ya Mumbi walipata ripoti kwamba kuna mwili ambao umepatikana kwa nyumba ya kukodisha ambayo ilikuwa ya mwanamke, na mara moja wakaanza kuelekea mahali pale, na walipokuta hiyo nyumba wakuta kwamba kuna mwili ambao ulikuwa umefungwa kwa gunia ya nylon na mguu yake ilikuwa imefungiwa kamba ya net katika hiyo nyumba, na Tengeneza hiyo scene, wakachukua ile hatua inapaswa katika scene, na mwili ukatolewa ukapelekwa katika hifadhi za maiti katika referral, na uchunguzi ukaanza mara moja, na maafisa wetu kwa wakati huu tumewapata suspects ambao ni wawili ambao wanasaidia sisi katika uchunguzi wetu, na ningependa kushukuru wananchi kwa hatua ambayo wamechukua kutupatia mwelekezi ambayo imetuwezesha tuweze kupata hawa suspects ambao tunaendelea kuwahoji ili tuweze kujua ni lipi ilifanyika na hatua ya sheria iweze kufanyika.